Njoni kafurahini papo, atakiri langu jina, atakiri langu jina mbele za Baba, anipe pahali tena mbinguni nikae msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 8 unasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atabariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nataka tuongeze hapa ajenda kwenye mkoa. Tumeomba kwa ajili ya mkoa wa Iringa. Nataka tubariki mji kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Sikia tena neno linasema, Bwana ataiamuru baraka, ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo, katika nchi akupayo. Kwa maana hiyo kuna baraka zetu kwenye mkoa. Sasa tubariki mkoa na tuzia, kwa sababu sisi ni wana wa ufalme, tuna uwezo wa kuziamuru baraka zetu zilizo kwenye mkoa zitujilie na zitupate. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo tunaenda kubariki mkoa, tunaubariki mkoa, mkoa wa Iringa. Ubariki vile unaweza, ubariki vile unasikia, ubariki mkoa vile unapenda, vile unasikia, vile unaona. Ubariki mkoa, ubariki mkoa. Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Najua una biashara tofauti tofauti na wote tunaishi kwa kutegemeana. Mwenye duka anaishi kwa kumtegemea mwingine, na huyu mwingine anaishi kwa kumtegemea mwingine, anaishi kwa kumtegemea mwingine, anaishi kwa kumtegemea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Emsema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakujia wewe uliyeamuru maisha yangu yawe hapa, yawe hapa kwenye mkoa huu, kwenye mkoa huu, mkoa wa Iringa. E Bwana, nakukaribia wewe Mungu wangu, nakujia wewe Mungu wangu, kama ulivyoruhusu niwe hapa, niwe kwenye mkoa huu wa Iringa, na baraka zangu uliziamuru zitakuwa hapa, baraka zangu uliziamuru zitakuwa hapa. E Bwana, Ninaomba kila jambo nilitendalo, kila jambo nilifanyalo kwenye mkoa huu, e Bwana, nikafanikiwe, nikafanikiwe, nikafanikiwe. E Bwana, kila nilishikalo, kila nilitendalo kwenye mkoa huu, nikafanikiwe, nikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Iringa, ninakubariki kwa ajili yangu. E Iringa, ninakubariki kwa ajili yangu. E Iringa, na kunenea mema kwa ajili yangu. E Iringa, na kunenea yaliyo mema, na kunenea yaliyo heri. E Iringa, usikie. E ardhi, e nchi ya Iringa, usikie, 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 usikie. Baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako, mafanikio yawe juu yako, mafanikio yawe juu yako, unono, utere uwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa hali ya kuzaa mapoza ndani yako, hali yoyote ya kuzaa mapoza ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. E Iringa, hali yoyote ya kuzaa mapoza ninaitenga mbali nawe, ninaitenga mbali nawe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E anga la Iringa usikie, e anga la Iringa usikie, kila baraka, kila neema iliyoandikwa, iliyoratibishwa kwa ajili yangu inijilie, inipate, inijilie, inipate. E anga huko juu kunakoratibishwa majira na nyakati, kwa mwezi, kwa nyota, kwa jua, ninaamrisha, ninaamrisha majira ya kubarikiwa, kubarikiwa kwangu toka kwenye mkoa huu yanijilie, yanipate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila majira yaliyobadilishwa, kila majira yaliyochezeshwa na wakuu wa anga ili kubadili ratiba ya kubarikiwa, kubarikiwa kwangu, narejesha, narejesha hayo majira, narejesha nyakati, narejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo majira, hizo nyakati nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichonenwa kwa ajili yangu kwenye majira ya kimbingu, kwenye ratiba za vikao vya mbinguni, na adui akazuia, na adui akazuia, saa hii chochote kilichozuiwa, baraka zilizozuiwa ziwe juu yangu, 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 ziwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Iringa, ndani yako ikiwa kuna roho zozote za uharibifu, tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta. Za uchawi tunazifuta, za uganga tunazifuta, roho zozote zinazokwamisha maendeleo tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu. Kwenye njia panda tunafuta, kwenye barabara, barabara kuu tunafuta, Dodoma Road tunafuta, Mbeya Road Tunafuta viunganishi vya barabara zote kuu, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, lolote la uharibifu lililowekwa na wakuu wa anga ili kuzuia baraka za mkoa kwa ajili yetu, tunafuta, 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 tunaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo vikao vya kipepo vya uharibifu vinavyokalika ili kuharibu baraka za mkoa, hizo ajenda tunazichana, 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 tunazichana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapatakuwa na uharibifu Iringa, hapatakuwa na uchawi wala uganga juu ya Iringa, hapatakuwa na uchawi wala uganga juu ya Iringa na juu ya baraka zangu, na juu ya baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangaza, tangaza kwamba hapatakuwa na uharibifu, hapatakuwa na uchawi, hapatakuwa na uganga juu ya baraka zako kwenye mkoa huu, juu ya neema zako kwenye mkoa huu. Hapatakuwa na uchawi, hapatakuwa na uganga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapatakuwa na uchawi wowote, hapatakuwa na uganga wowote, hapatakuwa na uchawi wowote na uganga wowote kwa ajili yetu. Hapatakuwa na uchawi wowote na uganga wowote, hapatakuwa, hapatakuwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baraka, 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 baraka za kimbingu kwa ajili yetu, hizo zitujilie, hizo zitupate, hizo zitujilie, hizo zitupate. Chochote kilichoandikwa kwa ajili yetu, kilichokusudiwa kwa ajili yetu, kilichoandikwa kwa ajili yetu, kilichokusudiwa kwa ajili yetu, e Bwana, hicho kitujilie, hicho kitupate, hicho kitujilie, hicho kitupate. Baraka za watoto, watoto wako Bwana, neema za watoto, watoto wako Bwana, zikawapate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo ziwajilie, hizo ziwapate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Iringa, e Iringa, ninakubariki kwa ajili ya hawa wana wa ufalme, ninakubariki kwa ajili ya hawa wana wa ufalme, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zao, neema zao, miujiza yao, mafanikio yao, heri zao, unono wao, kila walichoandikiwa, kila walichoandikiwa kiwe cha kwao, kiwe cha kwao, kiwajirie, kiwapate, kiwajirie, kiwapate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasemesha marango ya kibiashara, tunasemesha marango ya uchumi, uchumi wa mkoa, tunasemesha marango ya uchumi, uchumi wa mkoa, yafunguke, yafunguke, yafunguliwe kwa jina la Yesu, yafunguliwe kwa jina la Yesu, yafunguliwe kwa damu ya Yesu, yafunguliwe kwa damu ya Yesu, yafunguliwe kwa Damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, yafunguliwe kwa jina la Yesu, yafunguliwe malango ya uchumi, uchumi wa Iringa, malango ya uchumi, uchumi wa Iringa yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi kwa ajili yetu, yawe wazi, yawe wazi hayo malango, malango ya uchumi yawe wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yawe wazi, yawe wazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yawe wazi, yawe wazi kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, yafungue hayo malango, yafungue yaliyobeba baraka zetu, yaliyobeba neema zetu. Hayo malango yawe wazi, yawe wazi kwa ajili yetu. Hayo malango yawe wazi, yawe wazi kwa ajili yetu. Hayo malango ya neema, hayo malango ya mafanikio yawe wazi kwa ajili yetu. Hayo malango ya mafanikio yawe wazi kwa ajili yetu. E Bwana, tufungulie. E Jehova, tufungulie. E Mfalme, tufungulie ili tupate kila kilicho haki yetu. E pembe ya Iringa tunakusimamisha juu. Iringa, pembe yako tunaisimamisha juu, tunaisimamisha juu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pembe yako Iringa iliyobeba heshima yako, iliyobeba heshima yako, iliyobeba heshima yako, heshima yako mkoa Iringa, heshima yako mkoa Iringa, hiyo pembe yako isimame, isimame, hiyo pembe yako isimame, hiyo pembe yako isimame kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo pembe yako isimame kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo pembe yako isimame kwenye taasisi zote. Hiyo pembe yako isimame, oh, isimame, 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 pembe yako isimame, pembe yako isimame kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pembe yako isimame, pembe yako isimame, uinuke juu ya Iringa, uinuke juu ya Iringa, uinuke juu ya Iringa. Mafanikio mengi, mafanikio mengi yawe juu yako, baraka za kimbingu ziwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka za kimbingu ziwe juu yako, ukafanikiwe. Hey Iringa yetu, ukafanikiwe kwa ajili yetu, ukafanikiwe. Manono ya kimbingu yawe juu yako. Hey Iringa, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Taasisi zote za kiserikali, taasisi binafsi, hey Iringa, fanikiwa, fanikiwa, fanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fanikiwa kwa damu ya mwana kondoo, fanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakutakia amani, tunakutamkia amani, ustawi ukawe juu yako, utulivu ukawe juu yako, utulivu ukawe juu yako. Iringa yetu ukawe juu yako, utulivu, utulivu wa kimbingu uwe juu yako. Hey Iringa yangu, hey Iringa yangu, hey Iringa yangu, hey Iringa yangu, Bwana akufanikishe na Bwana akubariki, Bwana akulinde. Hey Iringa, ulindwe na Bwana wakati wote, ufanikishwe na Mungu aliye hai wakati wote, ufanikishwe na Mungu aliye hai, ufanikishwe na Mungu aliye hai. Bwana akufadhili na wote wakaao wafadhiliwe na Bwana. Wote wakaao Iringa wafadhiliwe na Bwana. Wafanya biashara wafadhiliwe na Bwana, wafadhiliwe na Bwana, wafadhiliwe na Bwana. Wazazi walioko Iringa wafadhiliwe na Bwana, wafadhiliwe na Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wafadhili, Bwana wafadhili, sawa na Zaburi ya 67. Bwana utufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wako. E Bwana, utufadhili, utufadhili, utufadhili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utufadhili, utubariki, utufadhili, utubariki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana utufadhili, Bwana utufadhili.
Bwana utufadhili, Bwana utufadhili, Bwana utufadhili, Jehova utufadhili, Mungu utufadhili, Jehova utufadhili, utufadhili, maana hatuwezi. Utufadhili, wafugaji wafadhili, wakulima wafadhili, wafadhili Jehova, wafadhili, wafadhili. Wanahitaji, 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 wanahitaji msaada wako. Wafadhili, wanahitaji pembejeo za kilimo majira haya, wanahitaji, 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 wanahitaji. Ona wana mipango mingi ya kukopa huko na huko, kukopa huko na huko, kwenye vikundi vile na vile. E Bwana, wafadhili, ni wakati huu wanahitaji hizo pembejeo, wanahitaji hizo mbolea, wanahitaji hayo madawa. Uwafadhili, uwafadhili Jehova, wafadhili wanapoumwa, wafadhili wanapokuwa hospitalini, uwafadhili Jehova, uwafadhili wasione kupungukiwa, wasione kuishiwa, uwafadhili Jehova, uwafadhili upendavyo, uwafadhili utakavyo, kwa jina lako, kwa damu yako, uwafadhili e Bwana. Wanapoomba kazi, CV zao ziko sawa, Jehova uwafadhili kwa ajili ya utukufu wako. Jehova uwafadhili kwa ajili ya utukufu wako, uwafadhili kazini wanaposhindwa kufikia malengo, kufikia mipango ya mwaka, ya miezi, ya robo mwaka, ya nusu mwaka. Jehova uwafadhili, waone nguvu zako, waone msaada wako. Jehova uwafadhili, uwafadhili Bwana wangu, uwafadhili Mungu wangu, uwafadhili Eshama, uwafadhili viongozi wa familia kutimiza majukumu ya nyumbani. E Bwana uwafadhili, usimame wewe uliye mfadhili wao, uonekane wewe uliye mfadhili wao, uwafadhili Jehova, uwafadhili e Bwana, uwafadhili kwa jina lako, uwafadhili Eshama. Elishadai wafadhiliwe na wewe, Adonai wafadhiliwe na wewe, oh, wafadhiliwe na wewe, wafadhiliwe na wewe kwenye nauli, wafadhiliwe kwenye chakula, wafadhiliwe kwenye mavazi, wafadhiliwe wanapoingia, wanapotoka, wafadhiliwe e Bwana, wafadhiliwe, waone imewezekana, waone imewezekana kwa sababu kuna ufadhili wako. Waone wamesoma kwa sababu kuna ufadhili wako. Waone e Bwana wamewapata wateja, wamefanikiwa kuuza, oh, kwa sababu kuna ufadhili wako. Jehova uwafadhili, Elishadai wafadhili, uwafadhili. Wanahitaji kuongezeka kidogo tu, e Bwana uwafadhili, uwafadhili kwenye hayo magenge, uwafadhili Jehova, uwafadhili Mfalme, uwafadhili. Anahitaji hata mteja mmoja tu ili siku iwe njema. Jehova uwafadhili, uwafadhili kwa jina lako, uwafadhili kwa damu yako, uwafadhili utakavyo, uwafadhili upendavyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufadhili wako uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao. Viongozi wa mkoa uwafadhili wewe, uwafadhili wewe kuwezesha mkoa, uwafadhili wewe kwa jina lako, kwa damu yako. Jehova utufadhili. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Heshima. Yesu wastahili heshima. Yesu heshima. Yesu, Yesu, heshima. Yesu, Yesu, heshima. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Yesu, wewe ni chaguo letu la milele, tukiwa na wewe tuna amani tele. Tunainua mikono, tunakuabudu, maisha yetu yote tunayatoa. Yesu wastahili heshima. Yesu wastahili heshima. Yesu, Yesu, heshima. Yesu, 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 Yesu. Unastahili peke yako Yesu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa neema hii uliotupa tena leo. Nguvu zako ziwe juu yetu, utupe nguvu ya kuendelea mbele pamoja nao. Ujifunue e Bwana, ili tuelewe na maandiko. Ujifunue e Mungu aliye hai, na lile ulilolikusudia leo tena liingie ndani yetu, ndani yetu, lifike ndani yetu. E Bwana, utatusemeshe, ukatusemeshe vile utakavyo, ukatusemeshe vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, utukufu wako uwe juu yetu, nguvu zako ziwe juu yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Ongeza makofi mengi tena kwa Yesu. Mpe Yesu makofi tena. Haleluya. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, ametupa leo tena. Ametutoa mbali kidogo toka Jumatatu. Tulikuwa na vitu vingi tulianza kuzungumza, na siku ya jana akatupa kuendelea tena mbele pamoja naye, na ikiwa tunazungumzia habari ya kitie nguvu kilicho dhaifu ili kujenga kusudi la Mungu. Kitie nguvu kilicho dhaifu ili kujenga kusudi la Mungu. Na maandiko tunayoyatumia ni ya kitabu cha Nehemia ile sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Namna wenzetu walivyojiona kuwa ni udhaifu, lakini wakaamua kutoka pale kwenye udhaifu na waende hatua nyingine. Na tumekuwa na muda wa kukiri ya kwamba tumepunguka. Bwana atusaidie. Na siku ya jana tukaona ya kwamba tamko la imani linavyoweza kuwa msaada kwetu na kukubali kuingia vitani. Bwana Yesu asifiwe. Na kukubali kuingia vitani. Udhaifu ukikaa ndani ya moyo utakufanya uwe mtazamaji, lakini ukiamua kuchukua hatua ya kujenga utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitarudia sana, naomba niendelee mbele, zungumze kitu hiki leo. Nasikia alfajiri fulani ya kwamba niseme utofauti kati ya udhaifu. Yesu asifiwe. Udhaifu, kwa sababu udhaifu upo kama pande mbili. Kwanza, udhaifu unaitwa udhaifu wa neema. Sawa, eh? Udhaifu wa nini? Wa neema. Udhaifu wa neema ndio ile Wakorinto wa pili 12:9-10. Unapomwona pale Paulo anaposema nitajivunia udhaifu wangu, nitajisifia udhaifu wangu, ule unaitwa udhaifu wa neema. Ni udhaifu wa kibinadamu kama mateso, mapungufu, changamoto au hali ngumu za maisha. Sasa Paulo alisema atajivunia udhaifu wake kwa sababu alimfanya Mungu kuwa ni tegemeo lake, msaada wake. Yesu asifiwe. Okay, tutaelewana tu ni nini nataka niseme. Nataka nizungumze utofauti wa udhaifu. Nimeanza kusema udhaifu toka siku ya Jumatatu jana, na sasa leo nimesikia kuweka vizuri hii ili usije ukaona Bwana Yesu asifiwe. So udhaifu wa neema ni ule udhaifu ambao unakuvuta na kukufanya umtegemee Mungu, ya kwamba mimi siwezi bila wewe. Apewe sifa Yesu. Mimi siwezi bila wewe. Lakini kuna udhaifu wa uharibifu. Sawa? Udhaifu wa uharibifu. Udhaifu wa uharibifu ni udhaifu wa uzembe au dhambi unakufanya uwepo tu bila kujishughulisha. Unamwona kuna mtu mmoja anaitwa Elikana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Jitahidi usikilize vizuri. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Sawa sawa, wanaye walijiletea laana, lakini hakuwazuia. Sijui unaona hapa eh?
Yaani huyu ni baba ameona kuna shida kwa watoto, akaimezea mate, akaiacha. Huo nao ni udhaifu, lakini ni wa uharibifu. Sawa sawa, unapeleka kwenye kuhukumiwa. Lakini kuna huu udhaifu wa Nehemia, udhaifu wa Paulo, ya kwamba sisi hatuwezi bila ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme pointi ya kwanza. Udhaifu wa uharibifu unafungua mlango wa adui. Udhaifu wa uharibifu, yani ambao haukuvuti kwa Mungu, unafungua mlango wa nani? Wa adui. Sasa angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 16 hata wa 20. Waamuzi 16, 16, 20. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Amen. Unaanza kuelewa nini nasema, si ndio? Unamwona huyu Samsoni, udhaifu wake yeye ulikuwa kwa Delila, sawa sawa, na huu ukampelekea kwenye uangamivu. Udhaifu wake ulikuwa hapo. Kwa hiyo Delila alikuwa akimsumbua, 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 akimsumbua mpaka ukafika wakati akashindwa kujizuia. Akasema okay, nitakwambia yote yaliyo moyoni. Ndio maana nikwambia jana tushughulikie kitu kinaitwa nini? Moyo. Una ugonjwa wa kufisha, tushughulikie moyo. Yeye akayafungua yote yaliyo moyoni mwake, na baada ya hapo huo udhaifu, mlango wa adui ukawa uko wazi, sawa sawa. Yani mlango wa adui ukawa uko open. Maana yake amemruhusu adui kufanya lolote ambalo anataka. Ndio mateso, unaona anapigwa, unaona anasumbuliwa, unaona jina la Bwana linadhihakiwa kwa sababu alimfungulia mlango adui. Kwa hiyo huu udhaifu wa uharibifu unaweza ukampa adui nafasi, ukampa adui mlango akaingia. Huu udhaifu unazuia kusudi la Mungu. Wa uharibifu unazuia kusudi la Mungu. Lakini udhaifu wa neema wenyewe unaruhusu kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wa uharibifu unazuia kusudi la Mungu. Na unaona hapa Mungu alikuwa ana kusudi Kuna kitu anataka kufanya na Samsoni, lakini kwa sababu Samsoni amemfungulia mlango adui, maana yake amezuia kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Inapoanza unakuwa una uwezo wa kujirekebisha. Unaposhindwa kujirekebisha, unakuwa umempatia adui mlango aingie afanye vile ambavyo anataka, na kwa namna hiyo unakuwa umemzuia Mungu kufanya kazi yake. Hebu angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 4, habari za Musa. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. 4:10. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu na kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakaye mtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Amesema yeye ni dhaifu. Mungu amekuwa tayari kushughulikia udhaifu wake. Kwanza ameanza kusingizia toka wanakutana, ameanza kusingizia, ameanza kutoa visingizio. Ukafika wakati Mungu mpaka akapata hasira. Ninasema nini? Ninasema na watu hapa ambao Mungu amekuwa akiwasemesha mara kwa mara mpaka Mungu anapata hasira. Asante kwamba Musa alipogundua Mungu amepata hasira akajirekebisha chap, arudi kwanza kuhusiana na Mungu. Kwa sababu hali ya udhaifu inapokujia na kutaka kukutoa kwenye leli, huu udhaifu wa uharibifu, Mungu huwa anamsanua mtu ya kwamba hemu rudi, hemu rudi, hemu rudi, hemu rudi. Lakini kuna watu huwa wanashupaza shingo zao, hawataki, wanaendelea kushikamana na huo udhaifu kama Samson, hawataki, kwa sababu alikwisha kukatazwa, alikwisha kwamba usishikamane na hao watu, usioe kwa Wafilisti, usioe. Na wazazi wake walimwambia usioe huko kwa Wafilisti. Alienda kwa dada yake akashindwa, akamtaka na Delila, alikatazwa. Lakini kadri alivyozidi kwenda, ndio ulikuwa udhaifu wake. Alipozidi kwenda, baadaye akawa amefungua mlango wa adui. Mara zote unapokomaa na huo udhaifu, ndipo ambapo huo unafungua mlango wa adui. Kwa hiyo utaona mambo hayaendi, kumbe umeblock kusudi la Mungu kwa kushikilia huo udhaifu uwe sehemu ya maisha yako. Musa anatoa visingizio ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba mimi siwezi, mara siwezi hiki. Anasema mimi siwezi kusema. Mungu anamwambia mbona ni mimi ninayefanya hicho kinywa? Akasema mtume mtu, mtume mtu. Mungu anakasirika. Kuna wakati Mungu anakasirika anapoona tunakuwa ni wagumu kukubali, kwa sababu anayetenda sio wewe, anayetenda ni Mungu ndani yako ndiye anayetenda. Kwa hiyo kinamuuma na kinamkasirisha kuona wewe unasema hauwezi, wakati anayetenda ndani yako ni yeye. Hicho kinamuuma, hicho kinamkasirisha, hicho kinamuhusi. Kuna mstari niliacha jana hapa. Okay. Ni kuhusu nayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nilisema kidogo jana ya kwamba sio sisi tunaotenda, lakini ni Mungu ambaye anafanya nini? Anatenda. Yani sio sisi tunaotenda, ila ni Mungu anayetenda. Kwa hiyo Mungu anapoona wewe unaendelea kushikilia siwezi, wakati ni yeye anayetenda ndani yako. Na neno linasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yeye ndiye ambaye anatenda ndani yetu. Kwa hiyo Musa anapoonekana kama anataka kujionyesha hawezi, wakati kimsingi sio yeye, ni Mungu. Mungu ndio anapata hasira. Mungu amewekeza kwa Samson, akampa na condition ya kwamba ni hivi. Udhaifu ukamzidia, ulipomzidia ukampeleka kwenye uangamivu.
Udhaifu upo wa neema, na huu udhaifu upo udhaifu ambao unaweza ukakupeleka kwenye upotevu. So uwe makini. Udhaifu wa uharibifu huwa unaharibu uongozi wa vizazi. Nimesoma hapa habari za Eli. Nitasema hapo sana halafu tutaingia kuomba sasa. Uharibu uongozi wa vizazi. Kwenye hiyo Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 inaharibu uongozi wa vizazi. Inaharibu uongozi wa vizazi. Unaona Mungu amemchagua Eli. Eli afanyike kuwa baba awasaidie watoto. Lakini kwa sababu baba ana udhaifu wa kuto kuwaonya watoto, anawaacha watoto na yale mapungufu, anajikuta ameharibu uongozi wa watoto. Ameharibu hatima za watoto. Ni mara ngapi tumewachekea hawa watoto kuona kwamba anachokifanya ni sawa, anachokifanya ni sawa, lakini ukakuta umeharibu, ukajikuta umefuta baraka, ukajikuta umefuta kwa kuwachekea watoto. Udhaifu wa uharibifu, wapendwa, unaharibu uongozi wa vizazi. Simama mahali ulipo. Kuna mlango uliufungua kwa sababu ya udhaifu, na kwa sababu hiyo bado unakutesa. Inawezekana ni dhambi inayokuzonga upesi. Inawezekana ni tamaa. Inawezekana ni tamaa. Sawa, yaani ndio udhaifu wako. Na kwa sababu ya kuendekeza tamaa ukafungua mlango wa uharibifu. Sijui unanielewa na sijui unanisikia. Nataka tushughulikie hivyo vitu sahihi. Unisikie tena kwa makini. Kuna tabia ulipozifanya ulifungua mlango wa uharibifu. Ulifungua mlango wa adui. Inawezekana ni tamaa, ndio udhaifu wako. Napozungumza hivi, kuna mtu yeye udhaifu wake ni mabinti. Kuna mtu udhaifu wake ni vijana. Yaani kuna mtu akiona mtu yupo kwenye ndoa, ana mke mzuri au ana mume mzuri, yani ndio udhaifu wake. Sijui unanielewa. Au kitu kinaitwa dhambi inayokuzonga upesi. Sawa sawa. Yaani ndio sasa huo unakupeleka kwenye uharibifu. Unakupeleka kwenye, yani wewe ni tamaa. Naona leo kama nimebadilika hivi. Yaani kwa nawatia moyo. Leo mnaona kama nawasema. Ni udhaifu. Kwa sababu una block kusudi la Mungu. Na hapa tunataka kujenga nini? Kusudi la kukitia nguvu kilicho dhaifu ili kijenge kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Kwa sasa huyu dhambi ya uzinzi, yani udhaifu wake umekaa hapo. Huo unampeleka kwenye uharibifu. Huo sio udhaifu wa neema, unampeleka kwenye uharibifu. Huyu ni tamaa, inampeleka kwenye uharibifu, inampeleka kwenye uharibifu. Huyu ni uongo, unampeleka kwenye uharibifu. Hauwezi kuona cha Mungu. Huo udhaifu wa uharibifu ukikaa mbele yako, una block kusudi, una block agenda ya kimbingu, una block agenda ya kimbingu. Hauwezi kuona Mungu amekusudia nini, kwa sababu once umesin, umeenda kinyume na Mungu, Mungu tayari hahusiani na wewe. Haleluya. Ninachokitafuta hapa uone ni kitu gani ambacho ni udhaifu wako wa uharibifu ambao huwa unakupeleka kwenye uharibifu. Haukuvuti kuwa karibu na Mungu, haukuonyeshi uwe tegemezi kwa Mungu, ila unakupeleka kwenye uharibifu. Ni dhambi gani inayokuzonga upesi? Ni hasira, ni hasira, ni ukali, ni ukali. Wewe sio mkarimu, wewe sio mkarimu, hauwezi kukarimu watu. Hilo linakuwa shida, kwa sababu kwenye ukarimu unaona Ibrahimu analiona kusudi la Mungu alipowakarimu wageni.
Kwa hiyo kama wewe sio mkarimu, maana yake kuna kitu hapo pia kimeblokiwa. Kuna kusudi la Mungu hapo limeblokiwa, huwezi kuliona. Sijui naeleweka nini nasema. Nimesema kuna udhaifu wa neema. Nimeuzungumza sana Jumatatu, nimezungumza sana Jumanne. Sasa hizi nazungumza kwa habari ya huu udhaifu wa uharibifu. Udhaifu ambao unampeleka mtu kwenye uharibifu. Unampeleka mtu kupotea, unampeleka mtu mwishoni, na unamfanya mtu asikutane na kusudi la Mungu. Huu ndio udhaifu ambao aliuendekeza Samsoni. Alipopenda penda, akapenda, akapenda, akajikuta kusudi la Mungu limezuiwa, hawezi kuendelea. Uongozi wa vizazi unakatika pia, kwa sababu Elikana anawachekea tu watoto. Unaona tu mtoto amechelewa kurudi nyumbani, unamchekea tu, unamchekea tu. Unasema dota, dota, dota. Unamchekea tu. Unasema nani nani? Yaani unamchekea tu, unaona kama ndio udhaifu wako. Sasa mwishoni manake kile kilicho kwa watoto kinakanseliwa. Kinakanseliwa. Kinaharibiwa kwa sababu unawachekea chekea. Hatima zao njema zinaharibiwa. Walio si kama wazazi ni kama miungu wa pili, sijui ni miungu wadogo ambao tumekabidhiwa hili jukumu. Kwa hiyo kuna vingi vinaharibiwa kwa sababu udhaifu wa uharibifu. Nataka tutubu kwa Mungu. Alafu mwambie Mungu akusaidie ile dhambi ambayo inakuzonga upesi. Yaani leo nilikuwa ninataka kuendelea na ajenda nyingine hapa ya kutiana nguvu, lakini asubuhi nikakuta ndo napelekwa huku kwenye udhaifu wa uharibifu, kwamba hao watu washughulikie kwanza hiyo, wasije kuona tu kuna udhaifu wa neema wakajipenzisha kwangu, lakini kumbe wana madhambi yanayowazonga na yana block baraka zao, yana block baraka zao, yana block baraka zao. Kwa hiyo kuna madhambi ambayo yana block baraka zetu. Ndio udhaifu wako. Unashindwa, yani wewe ni mlevi, unashindwa. Ndicho ninachokisema. Yani wewe ni mlevi, unashindwa. Huo ni udhaifu. Unashindwa. Unasema nitaacha, siachi. Una block baraka za Mungu, unaziblock hizo baraka, hauzioni. Kwa angalia wewe kinachokutesa na mimi naangalia kinachonitesa. Ninatubu kwa Mungu wangu, unatubu kwa Mungu. Alafu namwambia hii dhambi inayonizonga upesi iniachie. Huu udhaifu unaonipeleka kwenye uharibifu uniachie. Huu udhaifu ambao unaharibu uongozi wa vizazi uniachie. Ukishughulikia hiyo unatoka. Na kuna watu watatoka tu hapa na muamini Mungu. Udhaifu wowote wa uharibifu, labda ni udhaifu ambao uliingia kwa njia ya chakula, udhaifu ulioingia kwa njia ya usingizi, udhaifu ulioingia kwa njia yoyote ile. Sema Bwana Yesu, ninakujia. Bwana Yesu, ninakujia. Bwana Yesu, ninakujia. Wewe wanijua, wanijua vyema. Ndani yangu unajua ukamilifu wangu, unajua mapungufu yangu, unajua nimeheshimiwa kwa watu, lakini kwako umeniona nimepungua. Mimi ni mchafu, mimi ni mdhambi, mimi ni mkosaji. Nilipotoka nilivaa vizuri, nilipendeza, watu waliniona ni mheshimiwa, lakini ndani yangu nina dhambi inayonizonga upesi. Ndani yangu nina udhaifu unaonipeleka kwenye uharibifu. Ndani yangu nina udhaifu unaonitesa, nina udhaifu unaonitesa. Ee Yesu, huo udhaifu unaonipeleka Kwenye uharibifu ndani yangu, saa hii uniachie, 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 uniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhaifu wa kipepo, udhaifu wa kipepo ndani yangu saa hii uniachie. Udhaifu wa kipepo, udhaifu wa kichawi, udhaifu wa kichawi ndani yangu saa hii uniachie, saa hii uniachie. Udhaifu wa kichawi, udhaifu wa kiganga, udhaifu, udhaifu, udhaifu unaonipeleka kwenye uharibifu saa hii uniachie, uniachie, uniachie kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, uniachie, uniachie, uachie moyo wangu, uachie moyo wangu, uachie moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uachie moyo wangu kwa damu ya Yesu, uachie moyo wangu kwa damu ya Yesu, uachie moyo wangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe miungu ya familia uliyeingia ndani yangu na kuachilia, na kuachilia uharibifu ndani yangu saa hii na kuondoa, saa hii na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu ndani yangu uliyeingia kwa njia ya vinywaji, kwa njia ya vyakula ndani yangu, saa hii achia, saa hii achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E udhaifu wa uharibifu uliyechumwa kwenye kazi za mikono yangu, uliyechumwa kwenye kazi za mikono yangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye uchumi wangu. E udhaifu umechumwa kwenye uchumi, kwenye uchumi, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E udhaifu uliyechumwa kuharibu nyumba yangu, familia yangu, nyumba yangu, familia yangu, mwenzi wangu, watoto wangu, na kufanya uharibifu wa uongozi wa vizazi, uongozi wa vizazi. E uharibifu, e uharibifu, achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yangu iwe huru. E udhaifu wa uharibifu, sikia sasa, sikia sasa. Familia yangu ni mali ya Bwana, familia yangu ni mali ya Bwana. Kama Eli hakukumbuka wajibu wake, e Bwana, finyanga nyumba yangu, Finyanga familia yangu. Uharibifu unaoharibu uongozi wa vizazi kwenye nyumba yangu, achia, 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 achia familia, achia familia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana. Udhaifu wowote unaoharibu uongozi wa vizazi, ukemewa udhaifu, ukemewa udhaifu, ukemewa udhaifu. Kemea huo udhaifu, kemea huo udhaifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea huo udhaifu unaoharibu uongozi wa vizazi, uongozi wa vizazi. Bwana ametupa hapo kushughulikia, Bwana ametupa hapo kushughulikia, Bwana ametupa hapo kushughulikia, Bwana ametupa hapo kushughulikia. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto. Ombea, ombea, ombea familia, ombea, ombea, ombea familia, ombea familia. Usiseme sina mtoto.
Yes, hallelujah.
Wewe ni mama wa kesho.
Usekete rapokoria basaka.
Nenda mbele.
Endelea kuomba, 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 endelea kushughulikia huo udhaifu, hiyo roho ya udhaifu inayoleta uharibifu kwenye malango yako. Endelea kushughulikia hiyo roho ya udhaifu inayoleta uharibifu kwenye malango yako, kwenye nyumba yako, kwenye uzao wako. Endelea kushughulikia, endelea kushughulikia, endelea kushughulikia hiyo roho ya udhaifu, hiyo dhambi inayokuzinga kwa upesi, hiyo udhaifu unaoleta uharibifu kwenye malango yako, kwenye nyumba yako. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya udhaifu kwenye malango yako, hiyo dhambi inayokuzinga kwa upesi, kwa jina la Yesu.
Ukisikia kuja mbele, njoo mbele.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Ukisikia kuja mbele uwekewe mikono, njoo mbele. Ukisikia kuwekewa mikono mbele, njoo mbele. Ukisikia kuwekewa mikono mbele, njoo. Ukisikia unataka kuwekewa mikono juu ya ajenda hiyo, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele.
Reposete rebababosika rapokoriaba reketabahata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatua ulizopiga lakini unashindwa kwa ajili ya udhaifu, ukuachilie, ukuachilie, ukuachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapokoria rapokosaka rapapapa raikatata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe udhaifu, achia, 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 achia. Rapokota rapapapa rapakata baba reketalia baba. Uko udhaifu, iko dhambi inayokuzinga kwa upesi, kila hatua unayopiga unarudi nyuma. Oi, kuachie, oi, kuachie, oi, kuachie, oi, kuachie. Rapapa rapapa, moto wa Roho Mtakatifu unapita, huo moto unapita, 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 moto wa Roho Bwana, moto unapita, moto unapita, moto unapita, unatembea ndani yako, unatembea ndani yako, unatembea ndani yako. Ayayayaya, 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 unakuachia, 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 unakuachia. Rapapa rekatata rapakoria retata rapakoria. Oma, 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 oma. Hiyo tabia ya uharibifu iliyokuzinga, kila ukipiga hatua unarudi nyuma, kila ukiinuka unarudi nyuma, unakwama. Hey, Rapapapa, rapapapa, moto wa Roho Bwana, moto wa Roho Bwana utembee ndani yako, utembee ndani yako, utembee ndani yako, utembee ndani yako kwa jina la Yesu. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana utembee, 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 upite ndani yako. Roho yoyote, roho yoyote, dhambi yoyote inayokuzinga kwa upesi, fire, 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 fire. Ratata, rapakata, rapapa, mpaka kwenye mtandao. Oh, moto, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, omba, omba, pray, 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 pray. Rapapapa, rekatata, rekata, rekatata, rapakata, rapakatata. Hiyo dhambi iliyogeuka kuwa kikwazo cha mahusiano yako na Bwana. Oh, huo uovu uliogeuka kuwa kikwazo cha mahusiano yako na Bwana, leo moto unapita, leo moto unapita, leo moto unapita. Fire, fire. Rapapapa, rekatata, rapakata, yekarababa, rapakoria, rapapapa, reketababa. Huo moto unapita, huo moto unapita. Hiyo tabia ya uharibifu, hiyo tabia ya uovu, hiyo dhambi, huo udhaifu, pray. Rapapapa, rapapapa, yekerababa, inaachia, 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 inaachia. Ikatae hiyo tabia, kataa huo udhaifu kwenye malango ya nyumba yako, kwenye uzao wako. Kataa, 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 kataa. Rapapa, rekatata, rapapa, rapapa, rapapa. Unatakaswa kwa moto, unatakaswa kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Unaosha upya, unaosha upya, unahuishwa kwa jina la Yesu, unahuishwa kwa jina la Yesu. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Rapapa, reketa baba, rekata baba, rapakaria, rababa, rapakaria baba. Huo udhaifu unaozuia kuinuka kwako, huo udhaifu unaozuia hatua zako, pray, omba, omba. Uko moto hapa, uko moto hapa, unaachiliwa. Uko moto hapa, unaachiliwa. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana unaachia hiyo dhambi, inaachia hiyo roho king'ang'anizi iliyotengeneza udhaifu ndani yako, inaachia, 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 inaachia. Rapapa, ai ha, ai ha, ai ha, ai ha. Omba, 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 omba. Ugua ndani yako, ikataa hiyo hali, ikataa hiyo tabia, kataa huo udhaifu. Ai, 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 kataa, ai, kataa, ai, kataa. Unageuzwa wewe, unageuzwa wewe, unahuishwa. Raikatata, raikatatata, rapakata, rapapapa, rapapapa, rekatata, rapapapa. Huo moto, huo moto, huo moto wako Bwana, moto wako upite, moto wako utembee, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Fire, fire, fire. Rakata, rekatata, repapa, reketa, reketai, reketai. Aipata, aipata. Uko moto hapa, uko moto hapa, uko moto hapa, uko moto hapa. Aikatata, unatembea kwenye moyo wako, unatembea kwenye nafsi yako, unatembea. Aitata. Rakata, rapababa, rakatatata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe dhambi, ewe roho unayemzinga kwa upesi, achia, achia, fire, Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Ai. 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 Rapapa. Rekatata. Rapakaria. Ai. Hey! Hey! Rapakata. Rapakata. Ninakataa. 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 Eh Bwana, moto wako upite. Moto wako utembee. Utembee, utembee. Utembee, utembee. Utembee, utembee. Ai. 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 Moto wako Bwana. Moto wako, moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wako Bwana, moto wako Bwana. Uko udhaifu ndani yangu, uko udhaifu ndani ya mama huyu, uko udhaifu ndani ya baba huyu, uko udhaifu ndani ya kijana huyu, unaozuia asikutane na nguvu zako, unaozuia asikutane na baraka zako, unaozuia asikutane na uwepo wako. Let the fire, let your fire burn, let your fire burn, let your fire burn. Rapapapa, rekatata, rekatata, yakababa, yapatai, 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 yapa. Hey! Ay, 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 ay. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto, huo moto, huo moto. Ai, ai, ai. Ageuze mtu hapa, asaidike mtu hapa, asaidike mtu hapa, asaidike mtu hapa. Rapapapa, rekatata, yepakata, aina baba, yekeradada, ikarababa, yekarababa, yekerababa, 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 yadada, yadada, yadada. Yada, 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 yada. E Bwana, moto wako upite, moto wako upite, moto wako, kila uovu, kila udhaifu usio wa kwako ndani yangu, uachie, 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 uachie kila udhaifu, kila uovu ulio ndani yangu, ulio ndani ya mama huyo, ulio ndani ya kijana, ulio ndani ya baba huyo, umwachie. Ai, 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 ai. Let your fire burn, let your fire burn. Aikata, yapakata, yekedadada, yekedadada, yapakatata, yakarababa, aishada, aishada, rapakaria, yekerababa, yekerababa. Anavuka mtu hapa, anavuka mtu hapa, anavuka mtu hapa. Ai, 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 ai. Moto wa Bwana ukutembelea hapo, moto wa Bwana ukushukie, moto wa Bwana ukutembelee hapo, ugeuze, uishe, uishe, uishe kila dhambi inayokuzinga kwa upesi, kila udhaifu unaokuzinga kwa upesi, unaoleta uharibifu, unaozuia wewe kukutana Bwana, uachie, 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 uachie by the fire of the Holy Ghost, by fire of the Holy Ghost. Rekata, rapapa, rapapa, rakatata, aikadadada, aikadadada, reketata, reketata, reketata. Omba, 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 rapapa, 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 yekedadada, yekedadada, yekedadada. Anauisha mtu hapa, anageuza mtu hapa, anageuza.
Yes. Yes.
Hey!
Yes.
Raposaka.
Yes.
Hey, adadadada.
Yes. Yes. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisafishe, nitakase, nisafishe, nitakase. Bwana Yesu, usafishe, utakase Uongozi wa vizazi vyangu vyote usafishe, utakase. Uongozi wa vizazi vyangu vyote usafishe, utakase kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu yako. Safisha, takasa hiyo nyumba, familia, watoto, safisha, takasa uongozi wote wa vizazi vyangu, wa vizazi vyangu, viwe heri, viwe baraka, vizazi vyangu, vizazi vyangu, vizazi vyangu visafishike, vitakasike, visafishike, vitakasike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui mahali popote aliposhikilia uongozi wa vizazi vyangu, ninamuondoa kwa jina lako, kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu yako. Ninaomba hatima, hatima njema, hatima njema ya uongozi wa vizazi vyangu vyote, hatima njema, hatima ya kimbingu ikaonekane, ikaonekane mahali adui alipoweka zuio kwenye vizazi, kwenye vizazi, vizazi vyangu, alipoweka zuio lolote la baraka za kimbingu. E Bwana, e Bwana, tufungue, tufungue na ututoe kwenye vizuizi hivyo, vizuizi ututoe kwenye hivyo vizuizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako inenayo ipite, ipite, ili Bwana ule uchumi ulioharibiwa kwenye familia ukarejee, ili Bwana zile baraka zilizoharibiwa kwenye familia zikarejee, neema zote zionekane, zionekane kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E udhaifu wa uharibifu wa uongozi wa vizazi, kuanzia leo ni mwisho wako, kuanzia leo ni mwisho wako, kuanzia leo ni mwisho wako. Natangaza mwisho wako, mwisho wako wa uharibifu, mwisho wako wa uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyumba yangu, familia yangu inakuwa njema iliyobarikiwa kwa jina la Bwana. Nilipokataliwa, Bwana tengeneza. Tulipoharibiwa, Bwana tengeneza, tengeneza kwa jina la Yesu. Ile furaha ya uongozi wa vizazi ionekane, ile amani ya uongozi wa vizazi ionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu wowote wa uharibifu leo mwisho. Ili ni tangazo, ili ni tangazo, anga lisikie, nchi isikie, nyumbani wasikie, ni mwisho. Asili yangu, asili yangu iliyobeba uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Ukoo wangu uliobeba udhaifu wa uharibifu wa uongozi wa vizazi, leo mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko unatakasika, majina yangu Yanatakasika, yanatakasika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka ziwe juu yangu, ziwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka ziwe juu yangu, neema za uongozi wa vizazi ziwe juu yangu, furaha, amani ya uongozi wa vizazi uwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mema yote ya uongozi wa vizazi uwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele vya shangwe. Shangilie Jehova, shangilie Jehova, shangilie Jehova, shangilie Jehova. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, utendaye makubwa, utendaye makuu, asante kwa ajenda, asante kwa ajenda, asante kwa kusema nasi, asante kwa kutuponya, asante kwa kutuganga, asante kwa kutuuisha, asante kwa kutangazia ukurasa mwingine mpya wa baraka, wa neema ya uongozi wa vizazi. Asante e Jehova, uliondoa udhaifu, uliondoa udhaifu ndani yetu, maana kila mwenye kiu amepokea kutoka kwako na kila mwenye njaa ameshiba kutoka kwako. E Mungu uliye hai, ujitolee utukufu kwa watoto wako. Wanaenda kutolea sadaka sasa, hizo sadaka zao, hizo sadaka zao uzikubali Jehova, hizo sadaka zao, hizo sadaka uzikubali Mfalme Mungu, uzikubali Jehova, uzikubali Adonai, zikanene mema juu ya uongozi wa vizazi vyao. Hizo sadaka wanazoenda kukutolea saa hii zikanene mema, zikanene mema juu ya uongozi wa vizazi, uongozi wa vizazi, vizazi vyao, uongozi wa vizazi vyao, walikotoka, walipo, wanakoenda, zikanene mema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka zikapigane upande wao, hizo sadaka zikawatoe katika ile hali ya dhambi inayowazonga upesi, dhambi inayowazonga upesi, dhambi inayowazonga upesi, inayowazonga upesi. Sadaka zikapigane upande wao, zikapigane upande wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako, mema yako ya upande wetu, uzidi kutulinda, uzidi kututunza, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na Mungu aliye hai akubariki na kukulinda wewe na uongozi wote wa vizazi vyako. Mungu aliye hai akuangazie nuru za uso wake na kufadhili wewe na uongozi wote wa vizazi vyako. Mungu aliye hai akuinulie nuru za uso wake, akupe amani wewe na uongozi wote wa vizazi vyako. Mkafanyike heri, mkafanyike baraka, mkafanyike ukuhani, mkafanyike ufalme, mkamiliki, mkatawale, mkatawale, mkatawale katika jina la Yesu. Na yule aliyekuwa katika hali ya uharibifu toka kwenye madhabahu hii, natangaza ya kwamba amekombolewa na Yesu, amekombolewa. Yule binti, yule kijana amekombolewa, hata kuwa katika hali tena ya uharibifu. Kwa maombi yako na kwa nguvu ya ajenda ya uongozi wa vizazi, wametakasika, wametakasika kwa jina la Yesu. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na tumpe Mungu makofi mengi mengi na vigelegele vya shangwe. Na tuna ibada leo, tuna ibada leo saa 10, ibada ya Jumatano ya Majivu. Muda wetu mbaki ni mchache kwenda kujiandaa na kurudi kwa ajili ya ibada.
Kwa hiyo tualike nyote kwa ajili ya ibada ya majivu jioni, na Mungu awape neema hiyo ya kufika. Utakayekuwa ni jirani na mazingira nyumbani, usharika wa jirani nyumbani, basi usisahau na huko pia kufika kwenye.